Habari zenu ndugu waandishi wa habari, natumai tuko wote tuko salama. Lengo la kuwaita hapa ni kwa sababu ya event yetu kubwa kama mnavyoiona ya Dar es Salaam Fashion Week. Dar es Salaam Fashion Week ni event ambayo inahusiana na jukwaa la designers kuonyesha mavazi yao kwa kutumia models. Event hii itafanyika tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa ni kuwahabarisha kwamba watu waweze kufahamu swala zima la event litakapokuwa, na kwenye event niko na ndugu zangu ambao tunashirikiana kwa pamoja kuweza kufanikisha jambo hili. Event itafanyika mwezi wa 9 tarehe 25 na itahusisha designers au wabunifu kumi kutoka Tanzania na watano kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ghana, Sudan na Ethiopia. Ya, hiyo event itatawaliwa sana na activities tofauti tofauti, yani shughuli tofauti tofauti, ikiwemo tarehe 23 tutakuwa na ka pre party ambayo itahusisha watu wa fashion tofauti tofauti na wafanyabiashara wakubwa tofauti tofauti ili waweze kuunganika na kuipeleka event mbele. Tarehe 24 tutakuwa na visemina tofauti tofauti vya kuhusiana na mada tofauti tofauti za kuweza kusongesha swala letu la fashion Tanzania, kwamba fashion sasa hivi umeona ishaanza kupewa kipaumbele mpaka Mheshimiwa Rais akaweza kuteua tume ya kutafuta vazi la taifa. Sasa vazi la taifa haliwezi kupatikana hivi hivi kama halijahusisha majukwaa makubwa tofauti tofauti ya fashion ambayo tulionayo hapa Tanzania. Moja ya jukwaa hilo ndio hili la Dar es Salaam Fashion Week ambayo lenye kauli mbiu ya kuunganisha Afrika kwa kupitia fashion. Ndio maana hiyo ikanipelekea mimi kama Clemo Designer ambaye ndo nasimamia hili jukwaa kutafuta designers wenzangu ambao nashirikiana nao kwenye majukwaa makubwa huko nje ya nchi waje na wenyewe waonyeshe mavazi yao hapa na kuisaidia Tanzania kutangazika zaidi na zaidi. Ya, pembeni yangu niko na mtu wa Dar es Salaam Serena, upande wangu huu wa kushoto na huu wa kulia. Kama nilivyomuelewa Mheshimiwa Rais kwa kutumia Wizara ya Sanaa na Utamaduni ameunda kamati ambayo hiyo kamati ina designers wawili, japokuwa na wapo designers wengine kwenye magroup ambao pia wanashare ideas. Vazi la Taifa bado halijapatikana, ila lipo kwenye mchakato wa kupatikana. Nimesema jukwaa la Dar es Salaam Fashion Week linachangia kwenye upatikanaji kwamba kwa sababu inashirikisha wabunifu tofauti tofauti wa ndani ya nchi wengi na wa nje ya nchi. Kwa hiyo pale kupitia pale mavazi ambayo hao wabunifu wametengeneza ambayo models watapita nayo majukwani yatasaidia kama kutengeneza idea ya lile vazi la taifa. Tunategemea kuwa na models 30. Kwa hiyo katika hao 30 manake 15 watakuwa wasichana na 15 watakuwa wanaume. Japokuwa inategemea sana na designers ambao wameleta mavazi yao, wameleta mengi ya kike au mengi ya kiume.
Na ninamwakilisha General Manager wa hoteli Mr. Edwin Chemisto. Yeye ndiye aliyepokea ombi kutoka kwa Clemo, akazungumza naye, na baada ya kumwelewa akakubali kuwa sehemu ya kushiriki katika tukio hili. Sisi Serena Hotel huwa tunashiriki katika matukio tofauti tofauti, nadhani hata nyie media mnafahamu. Kwa tukio kama hili la Clemo, sisi tunaamini kwamba ni ajira, na sasa hivi ya wabunifu wa mavazi wanajulikana, na nadhani hata BASATA nadhani inatambua kuhusu wabunifu wa mavazi, na hata Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kama alivyosema Clemo kwamba ameteua tume ya kutafuta kubuni vazi la taifa.
Inatambua.